Nyasa ni la tisa kwa ukubwa duniani, la tatu kwa ukubwa Afrika, lina kina cha kati ya mita 426 na 758, na hii ni kutokana na kupitiwa na bonde la Ufa. Kwa upande wa Tanzania, mito mingi inapatikana ikitokea katika safu za milima ya Livingstone. Mito hiyo ni Ruhuhu, Rumeme, Rwekei, Ruika, Mbamba Bay, Lukumbo, Chiwindi na kadhalika, ambayo huingiza maji yake ndani ya Ziwa Nyasa. Ziwa Nyasa ni kivutio kikubwa cha utalii kwa ukanda huu na limesheheni samaki zaidi ya 600, aina zaidi ya 600 ndani yake na tabia tofauti ukilinganisha na maziwa mengine. Baadhi ya tabia za ziwa hili ni uwepo wa maji meupe na maangavu, na eneo lote la ziwa lenye mawe marefu yanajulikana kama hia na mala yanayobeba sifa tofauti. Tabia nyingine ni kuwa na mawimbi makubwa, fukwe nzuri zenye sifa tofauti, mawe yanayowaka kama saruji ya sakafu ya saruji katika eneo la Chiwindi, fukwe zenye udongo wa mfinyanzi, kina cha maji kuwa kifupi kwa umbali mrefu, mchanga mdogo mdogo ambao watu wa kale walitumia kufuria chuma na kusugua meno ili yawe meupe. Mchanga huu unapatikana katika fukwe za kijiji cha Mtipwili. Aidha, maeneo mengine ya fukwe ya ziwa huko katika kijiji cha Mtipwili huota nyasi ambazo zinaonekana kama zimefekwa kwa ustadi kabisa. Pia mapango ambayo kuta zake ni kama zimesakafiwa zinapatikana katika maeneo ya Muharo huko Kilosa. Asilimia 15 ya aina samaki wa maji wanaopatikana katika ziwa Nyasa wanapatikana ni aina zaidi ya 400 za samaki wa mapambo na viumbe wengine ambao wanapatikana katika ziwa hili la Nyasa, wapo hapa na hakuna sehemu nyingine duniani ambako wanapatikana. Kuanzia mwaka 1960 samaki hai wa mapambo kutoka ziwa Nyasa walianza kuuzwa katika nchi za Ulaya na Marekani na pamoja na nchi za Japani, Sweden, Uturuki, Denmark, Canada, Ufaransa, Uingereza na Ujerumani. Hata hivyo, ziwa hili pia limesheheni utajiri mkubwa wa viumbe hai vikiwemo fisimaji, mamba, nyoka, viboko ambao ni kivutio kikubwa cha utalii. Ndege ambao huhamia kutoka Ulaya na baadhi ya nchi za Afrika wanapatikana katika maeneo ya mwambao mwa ziwa Nyasa ambao pia ni kivutio kikubwa cha utalii pia. Ndege hao huja kwa ajili ya kujipatia chakula cha aina mbalimbali katika mwambao wa ziwa wakiwa kwenye misafara yao. Mandhari inayozunguka ziwa hili ambayo imebeba jina la Mbamba Bay, Mbamba ikiwa ni maana ya radi na Bay ikiwa ni ghuba. Vyote hivi ni vivutio vyenye historia ya kupendeza. Tafasiri hizi zimetolewa na wenyeji wakati wa zamani kutokana na radi kali ambazo zilikuwa zinapiga mara kwa mara katika rasi iliyopo karibu na ghuba ya Mbamba Bay. Eneo hilo linaitwa Mbamba Bay sasa. Rasi hii kubwa imefunikwa na misitu ya uoto wa asili wa miti na nyasi. Baadhi ya miti hiyo inatumika kama dawa ya asili hadi nyakati hizi. Watu pia hutumia misitu hiyo kwa matambiko mbalimbali. Aidha, wanyama kama chui wakitokea milima na Ngombo, Ukuli, Chinyemba hupatikana katika rasi hiyo kwa ajili ya kufuata ngedere waliopo katika misitu hiyo. Maeneo mengine ya vivutio vya utalii kwa wilaya ya Nyasa yaliyobainishwa ni pamoja na visiwa vya Mbamba Bay, Rundo na Jiwe la Pamonda pamoja na Rongi ambavyo vimekuwa na sifa ya kihistoria nyingi ambazo zikitangazwa vizuri zitachangia kukuza utalii katika maeneo haya ya ziwa Nyasa. Visiwa hivi kipo kimoja kimekuwa na sifa pekee. Kisiwa cha Mbamba kina sifa ya kuwa na mapango ambayo wavuvi hujificha wakati wa dhoruba kali. Samaki wa mapambo pia wanapatikana katika maeneo hayo. Kisiwa cha Rundo kina historia ya kuishi wagonjwa wa ukoma wanaotengwa na jamii na makaburi ya baadhi ya wagonjwa waliokufa kwa ukoma yalikuwa kwenye tope. Kivutio kingine cha utalii ni jiwe la Pamonda ambalo lina pango kubwa linaloweza kuhifadhi watu zaidi ya 100. Lilitumiwa na wenyeji kujificha wakati wa vita na hivi sasa linatumiwa na wavuvi pale ambapo panatokea dhoruba. Jiwe hili pia lina eneo zuri linalotumiwa na waogeleaji kwa ajili ya kujirusha wakati wa mchezo wa kuogelea. Mbali na vivutio hivyo vilivyomo ziwani, pia eneo kavu lililobeba sehemu kubwa na muhimu katika utalii wa wawekezaji wa kilimo, biashara, viwanda. Mabonde ya Lwekei, Rundo na Ruhuhu yanafaa kwa kilimo cha mpunga, tangawizi, mahindi, mboga mbalimbali, matunda hasa mananasi, matikiti maji na maembe. Wilaya ina pori la akiba la wanyamapori ya Liparamba ambalo lina wanyama wengi ikiwemo tembo, simba, chui, nyati, ngolongwe, parahara, tandawa, wakubwa, pundamilia, nyani manjano, pongo, ngiri, pofu, kuro, fisi, nguruwe pori na kadhalika, pamoja na ndege, jamii ya ndege mbalimbali zaidi ya 80 ambao ni kivutio kizuri cha watalii. Wanyama wa pori hili katika Majira fulani ya mwaka wana tabia ya kuhama kwenda nchi ya jirani ya Msumbiji na baadaye majuma kadhaa kurudi tena katika pori la Lipalamba. Wilaya ya Nyasa ina fursa na maliasili za kutosha: misitu, wanyamapori, samaki, mito, ziwa, fukwe na malikale ambazo hazijaharibiwa, yani virgin, na hivyo zinaweza kutoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa kupitia utalii wa kiutamaduni na kiikolojia.